Nami nitawarudishia miaka yao iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na parare, miaka iliyoliwa na madumadu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Leo hii hatuangalii miaka, tunaangalia miezi, tunaangalia mawiki, tunaangalia na siku.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Ile miezi yako ya 8 iliyokuwa imeliwa na nzige, huu ni mwezi wa kurejeshewa.
Amina. Amen. Amina.
Kama mwezi wa 8 ulikuwa ni mtu wa kufanikiwa, ulikuwa na agano la baraka, lakini kuna nzige ambao ni aina za majini zilikuja zikaiba baraka yako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Mwezi wa 8 lazima zirudishwe.
Amina.
Kuna madumadu ambao ni aina ya wachawi, waliona neema yako ya mwezi wa 8 wakaizuia na kuiiba.
Amen. Amina. Amen.
Leo tunawalazimisha, watarudisha katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Parare wa kiganga ambao wanakufuatilia kila itapo leo, wanapeleka jina lako kwenda kuwanga na kuzuia vile ambavyo Mungu amekukusudia ndani ya mwezi wa 8.
Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina.
Wacha leo wanyang'anywe popote walipo.
Amina.
Biblia inasema wakati wa mwokaji na mnyweshaji wakiwa gerezani, Yusufu alikutana nao, wakaota ndoto zao.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Yusufu akawatabiria, Yusufu akatafsiri ndoto.
Amina. Amen.
Yule mwokaji akamtafsiria, akamwambia kwamba utarudishwa kazini, lakini yule mwenzako ambaye ni mnyweshaji ataenda kutundikwa.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Maandiko yanasema ikatokea kama alivyotafsiri.
Ndio. Amina.
Na mimi leo na tafsiri ya kwamba kuna mtu amekuibia nyota yako, kuna mtu amekuibia hatima yako.
Amina. Ndio. Amina.
Leo anaenda kutundikwa na we unarudi kwenye hatima katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Yaani mtesi wako lazima atundikwe na wewe utarejeshwa kwenye kiti chako.
Amina.
Yaani chochote ambacho ulikuwa umeibiwa, wacha Yesu akakurejeshe katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Kuna wakati unaweza ukapitishwa kwenye mateso kama vile Ayubu.
Amen.
Mungu anamtuma Ayubu afanye kazi yake.
Amina.
Ayubu anakuwa kanisani, shetani anamuonea wivu, anaanza kukaa naye kanisani na kwenda kwa Mungu kwenda kusema naye.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndipo hapo vita ilipoanza kwamba kwa nini Ayubu saa zote anaenda kanisani, saa zote anakuwa yuko mbele.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Nataka tumstopishe ili asihudhurie tena ibada.
Amen. Amina.
Kilichotokea kwa Ayubu ni kupigwa na magonjwa, ni kuibiwa watoto, ni kuibiwa mali zake zote.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Lakini Ayubu hakufika mahali hata siku moja akakata tamaa.
Amen. Amina.
Inawezekana hata wewe kuna mahali umefika, umekuwa kama Ayubu.
Amen. Amina.
Kuna vitu vimeibiwa kwako, kuna vitu vimechukuliwa kwako.
Amina. Amina.
Unasema kabla sijaanza kumwabudu Yesu nilikuwaga na duka, nilikuwa na biashara, pesa zilikuwa zinaingia.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Ujue ni shetani amekuonea wivu, amekuibia.
Ndio.
Lengo lake ni umkufuru Mungu wako.
Amen.
Lakini wacha nikutie moyo, yako matumaini ya kwamba mti ukikatwa kwa harufu ya maji utachipua tena.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Leo yako matumaini, mwezi wa 8 vilivyoibiwa vitarejeshwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Hata kama walifanya agano kwamba hicho walichochukua hakitarudi, maagano yatavunjika.
Amina. Amina. Amina.
Kama waliweka agano kwamba huyu asirudi kwenye huduma, huyu asirudi kwenye kazi, huyu asirudi kwenye biashara, hilo agano litavunjwa na utarejeshwa katika jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Haujanielewa?
Amen.
Nataka kukuambia ya kwamba kile kilichoibiwa kikawekewa agano, leo lazima tulivunje na utarudishiwa kilichoibiwa.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Sema amen yenye uhakika kabisa.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.